Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya mchana huu wa leo na kwa sababu ya neema yake ambayo ameiachilia juu ya maisha yetu. Nataka kuzungumza mchana huu wa leo neno ambalo Bwana nataka kuzungumza na mioyo yetu. Nataka kuzungumza kuhusu arising. Nataka kuzungumza kuhusu arising. Kuinuka. Kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Kuinuka. Biblia ikisema kuinuka, hii ni amri. Bwana Yesu asifiwe. Ni amri. Na nitaenda kuangazia from the book of Isaiah chapter 60 from verse 1. When the Bible says arise, and the moment you begin to rise, you start shining. Bwana Yesu asifiwe. Na haya ni maandiko ya mtumishi wa Mungu wa Isaia, mmoja wapo wa manabii katika Agano la Kale. Na Isaia aliishi katika muda wa 740 to 700. Kipindi hicho ndo huyu nabii aliishi. Na aliishi katika wakati wa mfalme Yuda, when Judah was reigning. Bwana Yesu asifiwe. Na kitabu cha Isaia kina ujumbe mkubwa sana. Kina ujumbe wa haki, kina ujumbe wa hukumu na pia kina ujumbe wa ahadi za matumaini kwa ajili ya Mungu. Kina ujumbe wa wokovu na vile vile pia Isaia alizungumza kuhusu urejesho. Bwana Yesu asifiwe. Urejesho wa watu wa Mungu. Na hii ni amri kwa wana wa Israeli kipindi ambacho walikuwa wamevunjika moyo, kipindi ambacho walikuwa wanasikia mioyo yao imeshushika sana, kipindi ambacho kilikuwa cha uhamisho, wakiwa kule uhamishoni, na pia katika hali ya kipindi ambacho kilikuwa ni cha giza kwao. Isaia anatokea mtumishi wa Mungu kuambia kwamba inuka na uangaze. Kama vile tu ili neno linakuja kwako wakati kama huu, na kila mtu anajua kipindi ambacho anakipitia katika maisha yake. Kila mtu anajua season ambayo ako ndani. Na season za watu hazifanani. Mwingine anaweza kuwa katika season ya giza, mwingine akawa kwenye season ya mwangaza. Kama vile mwingine ako na season ya maswali mengi, na mwingine ako na season ya kutoa ushuhuda wa kile Mungu amefanya. Labda umekaa hapo unajiuliza, mimi yangu itatokea lini? Ni lini na mimi nitasimama ili niweze kutoa ushuhuda vile mke wa Karanja ametoa, vile dada yetu mwingine pia hapa ametoa? Ni lini? Hayo ni majira tu. Na sasa Isaia akawa anazungumzia watu wa majira tofauti tofauti, akiwaambia kwamba ondoka na uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Mtu anayeambiwa ondoka ni mtu ambaye ako kwa sehemu moja na anahitajika aende kwa sehemu nyingine. Na wakati mwingine Mungu anaweza kuzungumza na wewe hata kwa ndoto ambazo amekupa. Anajaribu kukuonyesha katika majira haya nakupa ndoto fulani ya majira haya ili ukaweze kuifanyia kazi. Na kila ndoto Mungu akikupa, huo ni sauti yake anazungumza na wewe. Labda anataka uinuke katika neema nyingine, uanze kutumika tofauti, ama anajaribu kukwambia mazingira haya nayabadilisha kwa ajili yako. Kwa hivyo ni wewe Mungu akishaongea na wewe kwa sauti wakati umelala ama wakati umekaa tu na kuna maono unaona, ni wewe utafsiri majira yako kulingana na ile ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Unaona ya kwamba kwenye ndoto unapitia hali nzito, alafu maadui wanakuja kukushika. Wakiwa karibu kutaka kukushika, unaona umepewa mabawa, umepaa na umeanza kutembea. Hii si ndoto ya kukaa na kuanza kuisimulia kila mmoja, maana ni ndoto ya ulimwengu wa kiroho, tayari unaashiria vita. Job, nisaidie please. I'm still straining. Nisaidie tu. Nifungulie tu isiniingize sauti ndani. Bwana Yesu asifiwe. You are getting it right. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo Isaia anajaribu kuwaeleza hawa wapendwa ya kwamba ni majira ya kuinuka na kuangaza. Sio kuinuka tu, bali na kuangaza. Bwana Yesu asifiwe. Anajaribu, it's awakening call. Anajaribu kuambia nuru yenu ni kwa ajili ya mataifa. The word arise is a command of awakening. Thank you. I appreciate. The word arise is a command of awakening. Kwa wale wanaandika. And this is not a gentle suggestion. It is God's divine call. There is God's divine call in our lives. It doesn't matter the discouragement. It doesn't matter the surroundings. It doesn't matter the circumstance. It doesn't matter the darkness. It is awakening call to every one of us. And in Isaiah's times, people were very much discouraged. They were very much discouraged. Katika enzi za Isaia, watu walikuwa wamevunjika moyo. Watu walikuwa wamekosa matumaini. Walihitaji neno la kutiwa moyo. Walihitaji neno la kuponywa katika mioyo yao. Walikuwa wamepitia mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile leo unapitia mambo mengi, kama vile leo unapitia kukata tamaa, kama vile leo unangojea, kila ukingojea hauoni kama inatimia. Mungu anaongea na mtu kama wewe ya kwamba arise, get up from that position, arise and take your place. Arise in the place of prayer and take your place, because in the place of prayer is where destinies are birthed. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni majira ambayo hata katika uchungu wa moyo unapitia, ni wakati wa to positioning yourself in the place of divine exchange. Na umwambie Bwana, katika huu uchungu ninaopitia, naomba uzalishe kitu. Usiruhusu upitie uchungu wa aina yoyote katika maisha na ukose kukuzalishia neema. Every pain ibadilishe kwenye ulimwengu wa roho, ikuzalishie neema. When Isaiah is telling them to wake up, he's trying to tell them, arise, shake off the dust, come out from your comfort zone, come out from those situations. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidiwe na Biblia ya Kizungu. You can give me Amplified Bible or New King James, because I have the Kiswahili here already. Yes, New King James. Arise, shine, for your light has come, and the glory of God, of the Lord, is risen upon you. Arise and shine. Bwana Yesu asifiwe. Na hata haijaweka and. Imesema arise, comma, shine.
The moment you arise, you start shining. The moment you arise in prayer, you start shining. There is no an and. Arise and then shine. No, arise, shine. The moment you understand your position, you start rising. And the moment you start rising, you start shining. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie kama kanisa la Kristo. Mungu atusaidie kama kanisa la Kristo. Uniinue, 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 nipandishe juu sana. Uniinue, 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 nipandishe juu sana. Uniinue, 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 nipandishe ibada ya leo. Uniinue, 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 nipandishe kwenye huduma. Uniinue Bwana, uniinue, uniinue, nipandishe juu sana. Uniinue, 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 nipandishe juu sana. Natamani nikae hapa madhabahuni pako, unaposhuka Yesu unikute hapa. Natamani nikae hapa madhabahuni pako, unaposhuka Yesu unikute hapa. Natamani nikae hapa uweponi mwako, unaposhuka Yesu unikute hapa. Sitamani kutoka hapa madhabahuni pako, unaposhuka Yesu unikute hapa. Sitamani kutoka hapa uweponi mwako, ninainuka leo, ninaangaza Yesu, uniinue Bwana Yesu, nipandishe juu sana Bwana, niinue katikati ya vita Bwana, niinue, nipandishe juu sana katikati ya maombi. Inua tu mikono yako kwa Bwana. Oh, niinue Yesu, nipandishe juu sana kwenye uwepo wako Bwana Yesu, Bwana niinue, niwe na ushirika na wewe. Oh, Bwana Yesu, nipandishe juu sana. Natamani nikae hapa madhabahuni pako, unaposhuka Yesu unikute hapa. Natamani nikae hapa uweponi mwako, unaposhuka Yesu unikute hapa. Sitamani nitoke hapa Kwenye uwepo wako unaposhuka Bwana, unikute hapa, ninainuka, ninaangaza, ninainuka, nipandishe juu sana. Haya maneno ya huu wimbo yawe sehemu yako. Nasema haya maneno ya huu wimbo yawe sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana njia nyingi za kutaka tumuelewe. Anaweza taka tumuelewe hata kwa maneno ya wimbo. Wakati mwingine ukitaka kujua majira ambayo uko, wakati mwingine Mungu huleta kawimbo tu na kakatua kwenye moyo wako. Na hata ukitaka kupeana wimbo mwingine unakataa. Ni majira ya Mungu kutaka uinuke. Na nazungumza na mshirika ambaye anasikia kukata tamaa, ambaye anasikia kuchoka. Huu si wakati wa kuchoka na huu si wakati wa kukata tamaa, ni wakati wa kuinuka na kuangaza. Ni kuinuka na kukukuta mavumbi. Waliokuumiza walishakuumiza na umebaki umelia. Ni wakati wa kuinuka na kuondoka kwa kulia na uanze kuangaza. Bwana Yesu asifiwe. Watu walizungumza maneno makali katika maisha yangu yakanivunja moyo. Si wakati wa kusikiliza watu watasema nini, maana mtu atasema tu, na hata usipotaka aseme atasema, na mengine aweza kusemwa ni ya uongo, ya kutake tu kukutoa kwenye uwepo, ili Mungu anaposhuka kwenye uwepo asikupate. Bwana Yesu asifiwe. Usitake kujua majirani wanasema nini. Usitake kujua adui zako wanasema nini. Wakati mwingi katika kusikia watu wanasema nini, hapo hapo shetani anakuaga ndani ili akuzuie tu usiinuke, uendelee kufungwa hapo kwa hayo maneno. Mbuzi hawezi enda urefu wa kamba yake. Ng'ombe hawezi enda urefu wa kamba yake. Kila ng'ombe akifungwa anaenda urefu wa ile kamba, hawezi enda zaidi ya hapo, atazunguka tu pale mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na katika majira haya ya nyakati za mwisho, ni majira ya kutembea na sauti ya Mungu, ni majira ya kutembea na neema ya Mungu. Haya si yale majira ya kupoteza tena wakati. Tayari hatuna muda. Muda umetuwekea kisogo. We are redeeming time because there's no time. Bwana Yesu asifiwe. Haya si yale majira ya kuumia na kukaa pale pamoja kwa sababu ya situation fulani unapitia. Ni majira ya kuinuka, ni majira ya kuangaza, ni majira ya kuangalia utukufu, ni majira ya kuiangalia neema, ili usikae mahali ulipo kwa muda mrefu, maana kutakupotezea wakati. Na ndio maana waliokuwa na mahitaji walikuja kwa madhabahu, na Yesu wa madhabahu akawaponya. Walipoponywa wamechukua nafasi ya kuinuka na kwenda kwa madhabahu. Asante sana my sister, kile umefanya. Amefanya kitendo cha kuinuka na kuja kuangaza, na mwangaza ni wokovu. Wakati alijiambia nitaenda nyumbani kwa Bwana kuabudu, ndo alianza kuinuka. Limwambia Kayole na Kinyagosi mbali, panda namba 18. Na aliposikia ujumbe wa panda namba 18, akachukua imani ya kuinuka. Amesema akiwa amekaa pale, alikuwa hataki Kuinuka. Wapendwa, wakati mwingine kuinuka ni kuzito. Wakati unataka kuinuka, adui anakuambia ngojea, utaitwa kimbelembele, lakini kuinuka ni kwa muhimu. Yesu amenipa mfano mzuri. Akitaka kuamuka aje mbele, anashindwa kuja mbele, anasema ama nikae, mimi ni mgeni, watu watanionaje? Lakini alipoinuka, wokovu kaingia. Alipoinuka, neema ikazaliwa. Ukianza kuinuka, kuna kitu cha kiungu kinaanza kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wapendwa wanaambiwa wainuke. Sijui walikuwa wamekaa katika situation ya aina gani, lakini kile ninajua ni kwamba walikuwa wamekaa katika hali za kuvunjika moyo, katika hali za kutatizika. Wamekaa pale, nabii naye akiwa labda kwenye mlima, Yesu anamwambia nakupa neno. Mungu anamwambia nenda kawaambie watu wangu, enda kawaambie Waisraeli wainuke. Na ili uinuke, kuna sauti lazima uzishinde. Ili uinuke, kuna kampani lazima ubadilishe. Ili uinuke, kuna watu lazima ukatae kutembea nao na utembee na watu of your caliber. Maana unaweza kuinuka na ukasimama tena mahali pamoja. Tuliambiwa tuinuke, nimeinuka. But I'm talking about arising and making a step. Naongea na mwanamke ambaye unafaa uinuke na uchukue hatua ya kumwambia adui, ndoa yangu utaachana nayo. Huyu ni mume wangu na sitashare na yeye mwanamke mwingine. Huyu ni wangu na nimeinuka kwa maombi, na utashinda. Until you make an appeal. Otherwise it's going to be tough for you. Until you write a statement in the spiritual realm. Na unasema, I am rising like a Deborah, fighting for what is mine. Fighters do not sit at the same place for long. They might sit in one place, in one position, focusing, but not for long. If you are a fighter for your family, lazima kwanza ujitambue na nafasi hiyo na usimame kutetea familia yako na useme nafasi yangu kwenye familia hakuna mtu ataiondosha. Mimi ndo nitafanya hii familia watu wafunguliwe, watu wakombolewe, watu wawekwe huru. I am rising, I am rising and I'm shining at the same time. Wakati mwingine overlook situations. Some situations are distractions. Geukia jirani mwambie, change your battlefield. Unless you change your battlefield. And we are changing our battlefields on our knees. On our knees. The power is right here. You have the power to change every situation. You have the power to change. La pakana mazapalaba. Le paradia bosia katanama. La pata bazepakataba. Rida bosia katanama. Le parada bazekaya ndalaba. You have the power to change. You have the power to transform. You have the power to deliver. It is in your hands and your mind to start rising. Rise above every situation. Overlook any distractions in your life. Overlook. In your marriage, overlook. Women, kuna vita ingine kwa ndoa si ya kuongea, ni ya kunyamaza. That is where you miss every point.
Unaambia shetani, this is not the husband I know. And I have the rejudiction power to own what is mine. I have every authority because I know the power of rising in prayer. I know the power of rising in worship. This is my territory and we are not going to reign together. It is either you go out and you leave me in this family. Until you arise is when you will shine. Wanafunzi mlio hapa, until you rise na uambie adui, nitasoma, nitasoma, na uchukue hatua ya kuanza kuingia online na utafute course na the schools na uanze kudifferentiate. You change your battlefield kutoka mahali ya kwamba hauoni dalili za pesa na uingie mahali pengine. You have now changed your battlefield na uanze kutafuta colleges. Which one will I go? Which one is suitable for me? Until you arise is when you will shine. Just until you arise. And we are not only arising, after rising, we are shining. I've never seen a man rising and falling. It's all start from the mind. And the Bible says in the book of Romans chapter 12 and verse 2, by the renewal of their minds. By the renewal of their minds. Let me have that from Amplified. By the renewal of their mind, do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Do not be conformed by this system of this world. Usiishi kwenye ndoa yako sawa na ulimwengu unaishi kwenye ndoa. Usiishi kwenye uchumba sawa na ulimwengu unaishi kwenye uchumba. Ukiishi sawa na ulimwengu utapoteza neema. Ukiishi ndoa sawa na ndoa za mitandao, kuna kitu kitapotea. Naongea na mtu ibada ya leo, nimekuja kuinua shujaa. Shujaa, rise and shine. Geukia jirani mwambie you ought to arise. Bwana Yesu asifiwe. I want to give a simple illustration from Luke chapter 15 verse 17 to 20, where we get the prodigal son. The Bible says that prodigal son came to himself and said, I will arise and go back to my father's house. And he arose. Kuna mahali nilisoma utafsiri nasema he came back to his senses. Bwana Yesu asifiwe. Number one, the prodigal son. Luke chapter 15 verse 17 to 20. The prodigal son didn't stay in pitch sea of regret. He arose and found restoration. Bwana Yesu asifiwe. He arose and found restoration. Biblia inasema kwamba huyu mtoto ikafika mahali akawaambia wazazi wake, akawaambia nataka munipe mali yangu, nataka munipatie kile kilicho changu. Na Biblia inasema kwamba akapewa. Wazazi wakawa waaminifu. Kama vile utaenda kwa mzazi ushago na umwambie hii Disemba nilikuwa nataka unionyeshe shamba yangu mahali ambapo naweza kujenga, na uonyeshwe kwako ni pale, kwa fulani ni pale. Lakini alipopewa ile mali, labda kwa kuto kuelewa uthamani wake, maana labda majira hayakuwa yamefika.
Kuna wakati nilihudumu hapa kuhusu kuandaliwa. Ni vizuri kuandaliwa kwa vitu fulani, maana usipoandaliwa kwa vitu fulani unaweza kuvipewa mapema na ukakosa kuvidhibiti. Usipoandaliwa na Mungu na ufike majira ya kuolewa ama kuoa, ukomae. Vijana mlio hapa, usipoandaliwa katika kukomaa, Mungu anaweza kukupatia mume mzuri na ukampoteza kwa mikono kwa sababu haukuwa umekamilika. Maandalizi. Maandalizi ni mazuri. Na maandalizi yamefanya wamama wengine wamepokea neema ya kuingia kwa ndoa na manyonge walio nayo, lakini kwa sababu hawajataka kukaa pale na kujifunza, maana ni neema imewaweka pale, wengine wakatoka mapema. They are now regretting, kwa sababu mtu anasema kama ningemjua Mungu mapema ningeokoa kilicho changu. And the Bible says, and the prodigal son, but when he came to himself, he said, how many of my father's hired servants have bread enough and to spare, and I perish with hunger. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kwa nyumba ya Mungu ambapo ni hema yetu ya kukutania, kuna neema nyingi ambayo Mungu ameachilia hapa, lakini kumbe unaweza kukaa hapa kwa neema na ukakosa kuifaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kukaa kwenye neema, unaweza kaa kwenye neema na ukakosa kuifaidi. Lakini leo nimekuja kukukumbusha ya kwamba inuka, inuka, inuka na uangaze. Inuka na uone kile ambacho ni chako. Inuka na uone nafasi yako. Mungu anakuonyesha maono, na maono yote ukiyahesabu ya mwezi mzima, maana yake ni moja: God is speaking to the church. Hata wakati tunakuwa na maombi, Apostle anapeana kipindi, anasema mtu yoyote tu, mtu yoyote ambaye ako kwenye maombi na kuna kitu Mungu amemfunulia aseme. Mtumishi wa Mungu huwa anajaribu kutafuta sauti ya Mungu in all dimensions. Mungu asipoongea na yeye, anaongea na wewe, ili mradi you have positioned yourself in the place of prayer. Biblia inasema kwamba the prodigal son came back to his senses. As per many of us are stuck in different circumstances. We are stuck in disappointment. We are stuck in difficult moments. We are stuck in fear. We are stuck in sin. But God is saying today, we ought to arise. Until the prodigal son came back to his senses. Na akasema, watu wangapi wameandikwa na baba yangu, wanakula na kunywa kwa nyumba ya baba yangu, na mimi nimekaa hapa ninakula na nguruwe. Akasema nitaendelea hivi mpaka lini? This great man overcame fear. Overcame fear. Mungu anajaribu kukuongelesha, ingia kwa huduma, tafuta department, mpaka Mungu amekwambia kwamba unaona maono ya kwamba unaimba kanisani, ukifanya mikono hivi watu wanahudumiwa, nguvu za Mungu zinashuka. Mungu anakuita. It's a call of worship. Mungu anakuita kwa uimbaji. Na kila mtu kuna vile Mungu anamuita. Ni Mungu akusaidie kuyapambanua majira yake wakati anaongea na wewe. And the prodigal son overcame fear. Akasema liwalo na liwe, nitarudi kwa nyumba ya baba yangu. Hata kama atanifanya mjakazi, Atakosa kunipa nafasi ya mwana ni sawa, lakini nitoke kwa kukula na nguruwe. Maana hata kwetu sijawahi ona wanadamu wakila na nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Na prodigal son akarudi. Akarudi. Na maandiko yanasema ya kwamba ukiendelea kusoma, baba akampokea. I will arise and go to my father and will say to him, Father, I have sinned against heaven and against you. And I am no longer worthy to be called your son. Make me like one of your hired servants. And he rose and came to his father. It's an arising Sunday. It's an arising Sunday. Ni Jumapili ya kuinuka. Ni Jumapili ya kutoka kwa hiyo sehemu. Ni Jumapili ya kurudi kwa Baba na umwambie Baba, nimechoka, nimepitia mengi najua, lakini nimeinuka, nimekuja tena kwako, nipokee na unipe neema nyingine. Ni kuinuka na kuifuatia neema nyingine. Don't look at your past. Hakuna mtu hana past yake. Usitishwe na maisha yako ya nyuma. Hakuna mtu hana maisha yake ya nyuma. Kama yako yalikuwa mazuri sawa, wengine yao hayakuwa mazuri, lakini mbingu imewakubali na imeongea na wao wainuke. Haijalishi kile umepitia, haijalishi tabia zako, watu wanazijua namna gani. Ukiinuka unakubalika, ukiinuka unaangazishwa. Sema yeah. The challenge is in the rising. Flora, kila mtu ana past yake. The Bible says in the book of Psalms, you are not supposed to dwell on your past. Mungu akisema usiyakumbuke mambo yaliyopita, alijua mambo yapita yanaweza kuwa kama stumbling block. Geukia jirani mwambie nani ana historia hapa? Geukie. Huyo wa online. Geukia huyo yuko karibu naye mwambie nani hana historia. Bwana Yesu asifiwe. Mama mwingine akatushuhudia kwa mkutano wa mama. Akasema alipojua amekaa miaka 30 na bila mtoto. Mama wa miaka 5 akawa amekuja mbele yake, anajaribu kumweleza kilio chake, anamwambia nimekaa miaka 5 bila kuzaa. Anashindwa 5, 5. Geukia jirani mwambie ni vile hujajua past yangu. Bwana Yesu asifiwe. Historia zingine hazifai, lakini we have God who qualifies us. If you are looking for qualification to men, they won't credit you that. Let us base our qualification to the God that called us. He's the one who knows how to open another chapter. He's the only one. He's the only one who knows how to cover up everything. Daudi anasema kwamba anaandaa meza mbele. Let me have the verse please. Anaandaa meza mbele ya watesi wangu. Hao watesi si umewatesa? Ndio wawe watesi. Wamejua maisha yako vile alivyo. Hata wakati mwingine wanajaribu kukuongelesha na kukuambia wewe wokovu ni nini? Tunakujua Bwana. Tumekupa mwaka, tumekupa miezi, tumekupa siku, tunajua utaasha. But when you understand the power of rising, you rise beyond limitations. The moment you understand the power of rising, don't dwell on your past. If you keep on dwelling on your past, you will not rise. Because some of our pasts cannot allow us to rise. Some of our pasts cannot allow us to stand even before men.
You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil. My cup runs over. Bwana Yesu asifiwe. The moment you begin rising, He anoints your head with oil. And we all know that anointing breaks every yoke. Anointing breaks every character. The moment you begin to rise, the moment you begin to walk, when the fresh oil is upon your head, yenyewe ndo inaanza kukatakata vitabia. Si kazi yako kukatakata vitabia. Mafuta ya Bwana juu yako yatakutenganisha na vitu fulani. Ndio maana maandiko yanasema mafuta ya Bwana yako juu yako, ulishatenganishwa. Why are you dwelling on your past? Your past will hinder you from progress. Wanangu, saisi si nyakati za kuangalia mambo ambayo tumepitia huko nyuma. Wacha tueleze as a reflection of testimony ya kwamba kuna wakati sikusikia sauti ya Mungu na nikafungua biashara hii, na Mungu alitaka nifungue biashara hii na sikufaulu. Use it as a lesson to encourage someone. It's all by the renewal of your mind. Na ukiona haujakuwa na misuli ya kuzungumzia about your past, don't speak about it until due time. Kwa sababu wakati unaeleza maisha yako ya nyuma na uwe haukukomaa kuanza kuyaeleza, watu watayatumia kama mawe, waanze kufanya nini? Lazima ujiambie, nikianza kutoa haya mambo niliyopitia kama ushuhuda, wakati mawe yatakuja nitastahimili. Kama hauna nguvu ya kustahimili, don't speak about your past until due time. You will speak it as a testimony. Bwana Yesu asifiwe. When you read in the book of Ephesians chapter 5 and verse 14, awake thou that sleepeth, and arise from the dead, and Christ shall give you light. The moment you start rising, the light is closer to your life. You cannot rise, you cannot shine, I mean, and remain lying in the past. The moment the prodigal son arose, he never looked back. It was forward ever and backward never, until to the father's house. Make a step of rising and never look back. Hata ukiokoka leo, make a step of going forward and never look at your past. Because the devil can use it as a stumbling block. Your rising is the beginning of your shining. Your rising is the beginning of your shining. Number two. Number one, nilisema arise. Get up from where you are. Na tukapata hiyo historia ya prodigal son. Number two, shine. To shine is to reflect God's glory. Is to reflect something. Shining. To shine is to reflect the glory of God in your words. In your words, in your actions, in your style. How you walk, how you talk, determine your shining.
Determine your shining. And we know that we are not the source of light, but God is the source of light. But when his glory comes upon your life, it radiates through your life. We are not the source of light, but God is the source of light. But when we begin to rise and walk with God, we shine. Bwana Yesu asifiwe. The light radiates through our lives. Watu wataanza kukuona na waanze kuona Mungu. Watu wataangalia biashara yako ambayo walikuwa wameiona inakufa kabisa, lakini baada ya kuinuka na kuangaza na kufocus, tofauti lazima ionekane. In a room full of darkness, when you put a candle, you are able to see the light. You are able to see the light. And Jesus was telling us, do not put your lights under. I think it's in the book of Matthew chapter 5. Matthew chapter 5 verse Matthew chapter 5 verse 8, 14. Huh? I read it somewhere. Chapter 5, Apostle. Matthew chapter 5 verse 14. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitiriwa ikiwa juu ya mlima. Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda utajisomea nyumbani. Jesus is saying, don't hide your light. Don't let fear, don't let shame, don't let people's opinion dim your brightness. In the process of your rising, don't let them dim your brightness, dim your rising, dim your shining. Bwana Yesu asifiwe. When you read in the book of Exodus chapter 34 and verse 29, when Moses came down from the mountain, the Bible says that his face shone with glory of God because he had been in the presence of God when he was in the mountain. And the children of Israel saw Moses while he was going to Mount Sinai, he was a different person. And when he was coming out from the mountain, he was a different person. Can people see the difference in our life when we get to this light? And Jesus is our light of salvation. Can people notice the difference? As my sister who has just received Jesus here, I am praying with all authority of heaven that may God preserve him, preserve her in salvation, that people may be able to see the difference. Even we church may be able to see the difference in her life. When you begin to walk with God, when you begin to stand in the word of God, can people notice the difference? When you begin to walk in righteousness, when you begin to walk in righteousness of God, can people see the difference? Ndio umeokoka. Matamshi yako watu wakikusikia ukiongea, wanaweza kutafsiri huyu mtu ameokoka. Your character, can it reflect Jesus? How you talk, vile unajibu watu wakikuuliza maswali, can it reflect Jesus?
Unajua kuna watu hata wanaogopewa. Kwa familia, mama anapitisha ujumbe na anaambia mtoto mmoja, mumueleze fulani. Ai mama, mwambie fulani amueleze. Mwambie hata ama yule mwingine amueleze, ama mama umueleze wewe. Haufikiki kirahisi. Watu wanaweza kukuogopa because of your statements. Watu wanaweza kukuogopa kwa sababu ya maisha ambayo unaishi. But I pray to God that today may our light shine. Nuru ya mtu iwake, iangaze. Maisha ya mtu yang'ae. Ndoa ya mtu ing'ae. Walikujua kwa familia ndoa yako ndo wazazi wanaongeaga kesi kila wakati, mpaka wadogo zako wanasema kama ndoa ni ya ndugu yangu fulani. Lakini Bwana aangaze ndoa yako leo. Aweke ladha. Mungu aweke ladha kwenye maisha yako. Chumba kikiwa na giza, hakuna mtu anatamani hata kuingia. Ushawahi ona stima zikienda ghafla vile watu wanachomoanga macho? Alafu zikirudi kila mtu ana. Bwana Yesu asifiwe. Stima iende ukiwa na mtoto anachomoa macho na anatafuta mama yake kwa wapi. Zikirudi hata ana smile. The power of a light. There's joy in lightning. Bwana Yesu asifiwe. And because Moses was full of the presence of God, even the Israelites could not look at Moses. He was full of the light. When you are full of the light, kuna vitu vitakuogopa. Kuna vitu vitakuogopa. Kuna watu watakuogopa when you are full of light. Yaani pale kwa majirani zako wamekuzoea, increase your light. Wakikuja wanapata mitungi zako za maji, wanatoa mitungi zako na wanaweka zao. Sema tu, it is well with my soul, and increase the light. When the light shines upon your life, favor will walk your way. Grace will submit to your authority. Bwana Yesu asifiwe. Shadaba, shaladaba. Father Lord, we give you the praise. Do you want to shine like Moses? Spend time in the presence of God. Ondoka kwa vitu ambavyo haviwezi kukupa faida. Ondoka kwa marafiki ambao hawawezi kukusaidia kukua kiroho, badala ya kukua ndo wanakusaidia kuanguka. Change your battlefield. Saa zote ukikaa na mtu ni kukuvunja moyo tu, ni kukuvunja moyo tu. Badilisha. Walk with the people that are encouraging you in the walk of faith. Mtu ambaye anaweza kukwambia, dada, naona siku hizi Mungu amekusaidia. Endelea na moyo huyo huo kumtumikia Mungu. Ninaona siku hizi hata ibada haukosi, kesha haukosi. Endelea. Hao ndo watu wa kutembea nao. Ulienda kesha, mlikuwa wangapi? Mimi nilijua tu ndo sikuenda. Tembea na watu wanakutia moyo kwenye safari ya wokovu. Taka kusikiza watu wanaokutia moyo kwenye safari ya wokovu. Sikiza kwa simu, sikiza kwa TV, sikiza kwa marafiki wanaokuzunguka. Have the right battalion. Some of us, we are dying because of the people who are around our lives. You have toxic friends. Yet you want to rise. And in your process of rising, they are doing this.
When you want to go up, geukia jirani mwambie, I'm changing my friends. Mwambie, if I change my friend, I change myself. Change your friends. Change those people you are working with, because those people who you are working with, they determine your growth. Wewe saa zote unataka uambiwe tu watu wanasemaje kukuhusu, na alisema nini? Alikwambia nini? Una masikio ya utafiti. Ulipoona wamekaa pamoja walikuwa wanaongea nini kunihusu? Ulisikia nini? And some of you, you have even coached your children towards your maids. Unaingia kwa nyumba na unachukua watoto wote unapeleka bedroom. Auntie alisema nini leo? Wakati niliongea naye kwa simu alifanya nini mdomo? Arise! Spiritual maturity is for people who are rising. If you want to rise in your marriage, stop fighting with your husband. You might not fight with him kwa mikono, but una fight na maneno. If you want to be Bwana Yesu asifiwe. Do we have women in the house? Women in the house. Sema, I am rising above my limitations. Wengine hata wanakuaga wamepewa wanaume wazuri na Mungu, wanawaharibu wenyewe tu because of not understanding your position. Mwanamke amepewa tactics nyingi za kujenga nyumba. We are very proud as women. Tunaambiwa ya kwamba we can multitask. So these people who cannot multitask, why don't you help this person who is not multitasking? Instead of killing this man, why don't you? That kizungu has gone. Bwana Yesu asifiwe. Why don't you encourage the little effort the man is making? Lazima uwe na moyo wa shukrani with the little effort your husband is making. Otherwise you will kill that man and the vision. Wababa ndo wameinua mikono. Bwana Yesu asifiwe. Why don't you support that man? Let you and that man arise together, shine together. Because we have been given the power to tarry in the presence of God. Namwambia Mungu, nifanye mwanamke wa maana. Nikienda kwa nyumba ya huyo mwanaume, nifanye mwanamke wa maana. Nifanye mwanamke mzalishaji. Huyu mwanamume akinioa, nizalishe baraka kwa ndoa yake. Nizalishe neema, nizalishe kibali, nizalishe. Hayo ndo maombi unafaa kuomba as a youth. Make me a powerful husband. By the moment umepata mwenza wako, you start rising together. You start shining together. You start walking together in the light of God. Familia ambayo saa zote watu wanakosana inafungua milango ya magonjwa kwa watoto. Familia ambayo haina amani inaleta ukame wa pesa kwa ndoa. Familia ambayo haina amani inafungua mlango wa adui kushambulia.
Sasa wewe kama mama, ukishaona mashambulizi, wewe nenda simama kwa mlango na useme rapakala daba sadaba. Not this time round. Not this time round. I'm standing on my gates of marriage. Peace be still. Bwana Yesu asifiwe. Nimeandika hapa, prayers, worship and obedience makes your light glow with the divine light. Why should we rise and shine? Because our lights have come and Jesus Christ is the same light. Number 3, because my light has come. I am rising, I am shining because my light has come. Siku hizi nakuona dada unabadilisha manguo, my light has come. Siku hizi nawaona mnacheka na watoto wako, unawajibu unawaambia my light has come. Siku hizi naona dada we, hata unacheka cheka kweli, tabasamu, my light. Bwana Yesu asifiwe. Umetoka kwa uwepo wa Mungu wa maombi, mtu anakuambia sura yako inakaa amani, sura yako inakaa utulivu, unamwambia my light has come. And when you read the Bible in the book of John chapter 8 and verse 12, Jesus said, I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life. And the light of life is Jesus himself. When you begin to walk in the light, you begin to walk with Jesus. Yani hiyo light unatafuta ndo Yesu. Hiyo light ndo Yesu. Kama leo hapa tutaita wale wanataka kuokoka. If you want to begin to walk in the light, you have to accept the light in your life. You accept Jesus in your life. If you want to make a difference in your life, accept Jesus in your life. If you want to leave a mark in your generation, accept Jesus in your life. Walk in his ways. Because Jesus is the light. And you know, we are not waiting for the light to come. The light is already in our hearts. Bwana Yesu asifiwe. The light is already in our hearts, and God is telling us, let it shine. The light is in you. Ni wewe tu taa yako umeifanya ikawa dimu. Ni wewe tu taa yako umeifanya ikazima. Lakini taa iko, it's either inawaka ama haiwaki ama iko dim. The moment you received Jesus as personal and savior, the light came in your life automatic. You are the one to preserve your lamp. Kama haina mafuta, ujue ya kwamba you have to have that spiritual signal ya kwamba maombi inapungua. Have the spiritual antennae ya kwamba nimeanza kuvamiwa. Otherwise, if you don't have those reflections, ni rahisi adui kukumaliza. If you don't have anything that is speaking in the realms of your spirit, kuatakiwa kunakuwa rahisi, lakini wakati taa inazima, ikianza kudidimia, utajua ni mafuta, utaongeza. Just begin to rise. Begin to shine. Bwana Yesu asifiwe. Number 4, God's glory makes you different. God's glory makes you different. Isaiah said, darkness shall cover the dead, but the Lord shall arise upon thee. Darkness shall cover the earth, but the Lord shall arise upon thee. Even when the world is Full of sin, even when the world is full of confusion, the light of God will shine upon our lives. Isaia anasema ya kwamba nimekaa katikati ya watu wenye midomo michafu. What was happening? The light was coming upon Isaiah the prophet. Licha ya kwamba nimekaa katikati ya midomo michafu, watu walionizunguka, but make my light shine. Pastor Agnes, sasa itakuwaje? Manake sasa wale majirani zangu wananifanya hata sasa siwezi hata kutulia. When you begin to shine, the glory of God in your life will separate you from them. When you begin to walk in the light of God, when you begin to walk in the fulfillment of God, when you begin to walk to your destiny, when you begin to walk to your purpose, the light will give you the right people to walk with. We sasa unataka kwenda kesha kuomba na unaambia mwenzako, si twende kanisani tuombe. Ai, peke yetu. Peke yetu tu hivi twende kukesha peke yetu. Ai, tusiende, tungojee kesha itangazo ya kanisa. Have the right people around you. Have those people who can inflict you with the move of God. Have the right people in your life wenye wanaweza kusababisha kama taa yako ilikuwa imezima, wanakusaidia kuwakisha iwake. Those are the people you are supposed to walk with in your arising. Those are the people you are supposed to mingle with in your shining. Bwana Yesu asifiwe. Geukia jirani mwambie, have the right people around you. We shine because God is with us in the dark. In the darkest moments of our life, God is still with us. God is still speaking. The moment you begin to arise, God speaks with your life. The moment you begin to move, you are not at the same level that you are. The moment you begin to move, you move with God. Bwana Yesu asifiwe. You move with God. And the Bible says in the book of Genesis chapter 41, an example of God's glory making a difference in someone's life. When we read about Genesis chapter 41, about Joseph when he was in Egypt, the Bible says that Joseph was in prison. And in prison, sometimes it's very dark. There's no light. But God's presence lifted him from the dungeon of the palace. Pharaoh said, can we find such a one as this? A man in whom the Spirit of God is. Tupate wapi tena mtu kama huyu? This man was in prison. And the next time after arising and shining, he is now reigning with kings. The moment you begin to arise and shine, church, God brings kings and people in your arising. Mungu anakuletea watu wa sawa kwenye mazingira yako. Wakati unaanza kuinuka na kuangaza kwenye maombi, Mungu anakuunganisha na watu wa sawa ambao watachochea kile ambacho ameweka ndani yako. Na ninaomba ya kwamba mchana wa leo Yesu akuunganishe na watu wa sawa. Pale kazini kwako, pale kwa biashara, Mungu akuunganishe na watu wa sawa. Tupate wapi tena mtu kama huyu? Tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake, ambaye Mungu anakaa ndani yake? Aye, mtu kama huyu tupate wapi?
Ambaye Mungu anakaa ndani yake, ambaye Mungu anakaa ndani yake. Ae.
Farao akasema, tupate wapi mtu kama huyu? Wakati mpendwa utaamua kuinuka na kuangaza, watu watauliza ulikuwa wapi? Ningekuwa nimepona mapema. Ulikuwa wapi? Maisha yangu hayangekuwa hivi. Mungu akufanye wa baraka. Mungu akufanye wa baraka kwa maisha ya wengi, akufanye wa baraka. Wiki hii Mungu akufanye wa baraka. Sema ndio, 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 ndio. Mungu afanye watu wiki hii wakwambie ulikuwa wapi? Si ungeniambia mapema, mbona tumekuwa na wewe hii miaka yote sijawahi kuona with this reflection.
Tupate wapi tena mtu kama huyu? Tupate wapi tena mtu kama huyu, ambaye Mungu, ambaye aye. Maisha ya mtu pangwa na Mungu, akisema ndiyo hakuna wa kupinga. Waliouza karanga, ubuyu na mahindi ya kuchoma, leo hii wanaendesha magari na nyumba nzuri, tena wanasomesha. Tupate wapi tena mtu kama huyu?
Tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake, ambaye Mungu anakaa ndani yake.
Ai! Keyboardist, utafute fimbo uiweke hapo. After service unilete hapo mahali fimbo iko. You have to be smart. Wahubiri wengine Mungu atawaleta tu miaka zijazo. Apostle analeta mhubiri kutoka Nigeria. Akikuja hapa anata ibao ibao, you touch the keys. This is just a training. Miaka ikifika tukianza kuleta kina Nathaniel basi, you are sharp in the spirit and in the physical. And may that grace rest upon your life. Tupate wapi tena mtu kama huyu? Tupate wapi tena mtu kama huyu, ambaye Mungu anakaa ndani yake, ambaye Mungu anakaa ndani yake. Ae.
Tena mtu kama huyu, tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake,
Ambaye Mungu, ambaye Mungu. Ae. Tupate wapi tena mama kama huyu? Tupate wapi tena mama kama huyu, ambaye Mungu anakaa ndani yake, ambaye neema inakaa ndani yake. Tupate wapi msichana kama huyu? Come, pate wapi msichana kama huyu, ambaye Mungu anakaa ndani yake, ambaye Mungu anakaa ndani yake. Tupate wapi mabinti kama hawa? Tuwapate wapi mabinti kama hawa, ambaye Mungu anakaa ndani yao, ambaye Mungu anakaa ndani yao. Tupate wapi mama kama huyu? Tupate wapi shujaa kama wewe, ambaye Mungu anakaa ndani yako, ambaye Mungu anakaa ndani yako. Maisha ya mtu hupangwa na Mungu, akisema ndio hakuna wa kupinga. Nimeona ubuyu na mahindi ya kuchoma, leo hii wanaendesha na nyumba nzuri tena wanasomesha. Tupate Tupate wapi? Oh, ambaye Mungu, ambaye Mungu, tupate wapi mtume kama huyu? Tupate wapi mtume kama huyu ambaye neema inakaa ndani yake, ambaye uzima unakaa ndani yake? Tupate wapi mtume kama huyu, na wachungaji pia kama hawa ambao Mungu anakaa ndani yao, ambaye Mungu anakaa ndani. Tupate wapi? Tamaliza hapo. Pate wapi? Ambaye Mungu, oh, ambaye Mungu, tupate wapi? Tupate wapi? Ambaye Mungu, ambaye Mungu, ambaye Mungu anakaa ndani yake. Ae. Wapi makofi mazuri? Uwe nguzo ya moto mbele yangu, adui wakija wasiniweze. Uwe nguzo ya moto maishani mwangu Baba, adui wakija wasiniweze. Uwe nguzo ya moto mbele yangu, adui wakija wasiniweze. Uwe nguzo ya moto maishani mwangu Baba, adui wakija wasiniweze. Wamefungua kinywa, lengo animeze, naomba Mungu nisaidie. Wamefungua makucha, lengo anirarue, naomba Mungu nishindanie. Uwe nguzo.
Uwe nguzo ya moto mbele,
Wapi makofi ya Yesu? Yesu.
adui wakija wasiniweze.
Bwana,
Uwe nguzo ya moto maishani mwangu Baba, wakija wasiniweze.
Oh. Ninapoinuka na kuangaza, uwe nguzo ya moto mbele yangu. Adui wakija wasiniweze. Uwe nguzo ya moto maishani mwangu Baba, adui wakija, ninapoinuka uwe nguzo ya moto mbele yangu. Hayo ndio maombi. Adui wakija wasiniweze. Uwe nguzo ya moto maishani mwangu Baba, adui wakija wasiniweze. Wamefungua kinywa, lengo wanimeze, naomba Mungu nisaidie. Wamefungua makucha, lengo wanirarue, naomba Mungu nishindanie. Hey! Wamefungua midomo, lengo wanimeze, naomba Mungu nisaidie. Wamefungua makucha ili wanirarue, naomba Mungu nipiganie. Ninapoinuka na kuangaza, naomba Mungu nishindanie. Ninapoinuka mimi na kuangaza, naomba Mungu unitetee. Uwe nguzo,